Tanzania tupunguze haraka ni maneno ya mdau mmoja ambaye ameweza kutoa jinsi gani ambavyo Watanzania tuna haraka kwenye mambo tunayofanya na kukosa subira. Anasema, naanza kwa kusema tupunguze haraka kwa sababu ya maneno ambayo huwa tumezoea kuyasema kuhusiana na wachezaji wapya au hata wa kigeni. Siku ya jana nilipata nafasi nzuri ya kutazama mchezo wa kufuzu michuano ya kimataifa ya kombe la AFCON kati ya Uganda na Afrika Kusini. Nimemuona vyema Steven Mukwala. Niwaambie kitu, huyu Mukwala ni mchezaji mzuri sana. Tatizo tuna maneno yetu ya kihovyo hovyo. Mwamba anajua ball, hata ile sababu yake baada ya kutolea ndiyo iligharimu timu ya Uganda kuruhusu bao la kusawazisha na kufanya matokeo kuwa 2-2. Wachezaji wanapokuja nchini kwetu tujenge tabia ya kuwapa muda, naamini anavyo vitu. Tatizo lipo kwetu na haraka zetu, wakati mwingine tunawapa pressure wachezaji bila ya sababu, haraka ya mafanikio uwanjani. Aliweza kuzungumza mdau mmoja baada ya kumuona Steven Mukwala ambaye anasifika kwamba ni striker refu kuliko wengine wote, lakini anadai kwamba ni ana kitu mguuni. Shida ya sisi wa Tanzania ni kuwa tunapenda sana kuwapa pressure na tunataka mafanikio ya haraka uwanjani, lakini tungekuwa tunawapa muda basi. Ni mchezaji mzuri sana na anayeonyesha kwamba yeye mpira anaofahamu. Hii ni baada ya kuweza kuonekana kwenye timu yake ya taifa ya Uganda The Cranes, ambapo alionekana na timu hiyo ya Uganda iliweza kutoshana nguvu ya mabao 2-2 ikiwa ugenini dhidi ya South Africa au Afrika Kusini, na ndipo ambapo mdau huyu anatoa maoni yake kwamba kwa jinsi alivyomuona anaona ni mtu ambaye anaujua mpira na anaweza mpira, ila tusipokuwa na haraka basi anaweza akakosa kwa sababu ya pressure ambayo tunampa sisi na mashabiki. Aliweza kuzungumza mdau mmoja. Endelea kufuatilia.